Na supporter ama shabiki kindakindaki wa Taifa Stars hapa Kilimali MAKAME, mara baada ya dakika 90, dakika 90 za jasho na damu, dakika 90 ngumu, lakini dakika 90 hizi, kabla ya dakika 90 watu tulikuwa tunasema kwamba tunaenda kuchukua alama tatu kama tunaingia chooni tu. Tulichokutana nacho ndicho kile ambacho tulichokuwa tunakifikiria.
Kwanza mimi nilichokutana nacho kiukweli ndio nilikuwa nakifikiria hicho, kwa sababu labda kwa mtu asiyojua mpira, Guinea ni timu kubwa sana. Guinea ni timu yenye wachezaji wenye quality kubwa mno. Unajua Europe sio kitu cha mchezo mchezaji kwenda kucheza, lakini ukiangalia asilimia 90 ya timu yao wachezaji wao wanacheza Europe. So leo nilikuwa natarajia tunakuja kucheza mchezo mgumu ambao Guinea anakuja kutafuta matokeo mawili. Nilishukuru sana ile siku Kongo walivyoweza kuruhusu lile bao kule Guinea, kwa sababu sisi ndo tungekuwa tunatafuta suluhu au kushinda, wachezaji wetu wangekuwa na kazi ngumu, kwa sababu lazima tungeingia kwenye mtego wa Guinea. Ingekuwa ni ngumu sana kwetu na tungejilaumu sana, yaani tumeshindwa kusale. Lakini baada ya ile goli la wao kusawazisha kule, hawa Guinea walishangilia sana, waliimba nyimbo zote, walicheza, walifurahi, wakimaanisha kwamba mchezo umekwisha. Wakija Tanzania wanasaka sare, lakini wachezaji wetu hicho kitu kiliwaingia kwenye akili zao kwamba hawa wenzetu wanakuja kutafuta sare. Na kweli Guinea wamecheza mchezo kwa muda mwingi ambao sio mchezo wao. Walikuwa wanapoteza muda, wa tukio moja inaweza kuchukua sekunde 7, 8, 9, 10 mpaka dakika 2, wakiwa wanadhani kama walivyocheza first half ndo kipindi cha pili watakuja kucheza vile vile. Lakini na sisi tukaweza kujinasua kwenye mtego. Leo tumekosa mabao mengi sana. Simon Msuva nadhani ukubwa wa mchezo, pressure ya mchezo, wingi wa mashabiki walivyojaa, alikuwa na tamaa sana ya kufunga goli, alikuwa anatamani sana aweze kuivusha Tanzania. Lakini Mungu ni mkubwa, ameweza kufunga bila shaka ni yeye, si ndio? Ya, kwa amepambana, mtafutaji achoki. Akichoka amepata. Kwa leo Msuva ametufundisha kitu, usikate tamaa kwenye maisha. Japo watu wengi walishaanza kuchoka kwa sababu amekosa magoli mawili ya wazi. Lakini kwa kuwa yeye ni mchezaji professional, ni mchezaji mwenye uzoefu, ameweza kubadilisha kile alichokuwa anakifanya kuwa tofauti na kuweza kufunga bao ambalo leo limetupeleka. Taswira ya mchezo ni kwamba watu wengi waliamini hatuwezi kumpiga Guinea mara mbili. Lakini kwa mimi ninayejua mpira au shabiki wote alikuwa anajua mpira, nilikuwa najua kabisa kweli Tanzania sisi hatuchezi vizuri tukiwa home, lakini kwa uwanja uliogharamikiwa, uwanja uliogharamiwa zaidi ya bilioni 31 hapa kwenye marekebisho, why tuangushe wa Tanzania? Mheshimiwa Rais tunamwambia nini Samia Suluhu Hassan kama hatuendi AFCON? Kwa sababu ametoa ndege nyingi, ameweza kutoa tiketi zote, Watanzania wote wamekuja kuangalia mechi bure. Leo tumefeli, tunafeli kwenda kufuzu AFCON Morocco. Tungemwambia nini rais? Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu. Sasa kwa sasa hivi nadhani naye rais amefurahi kama sisi wa Tanzania tulivyofurahi leo kuweza kupata matokeo kwenye mchezo mgumu ambao tumedhihirisha kwamba Guinea ni vibonde wetu na itabaki kuwa hivyo kwenye maisha yao. Guinea ni vibonde wetu. Sisi kweli tulikuwa vibonde wa Kongo, wametupiga nje ndani, lakini na sisi kwenye kundi tumepata kibonde. Kibonde wetu alikuwa ni nani? Ni Guinea. Tumechukua pointi 6. Tunafurahi, Mungu ametusaidia sana kwa sababu leo tumefuzu. Kongo wamenuna kwa sababu Kongo wana roho mbaya. Kongo wametukazia sisi nje ndani. Kongo hawa wameshindwa kulinda goli dakika 94. Nne za nyongeza dakika 94 wanaruhusu bao ili Tanzania tusiende au inakuwaje? Lakini sasa tumejipambania, tunaomba kundi moja kule Morocco na Kongo. Tunataka kulipa kisasi. Hii ni Tanzania, tuogopi timu yoyote. Timu yoyote ije. Kwa sasa hivi sisi tumejipanga, tumejipata sasa hivi. Kikosi chetu kizuri. Hata mimi nilikuwa natamani timu itembee 4 4 2. Ya, nikimaanisha kwamba nianze na viungo wangu wanne, mabeki wangu wanne na nitembee na 4-3-3. Viungo wangu watatu, washambuliaji watatu, nyuma mabeki wanne ili kumzuia Guinea. Tumefanikiwa kwa asilimia 100.
Okay. Hesabu ya Kibu Dennis, hesabu ya nani Clement Mzize kumpisha Kibu Dennis alikataa muda fulani hivi kipindi cha kwanza. Kimchezo ni kwamba alikuwa ana uhitaji mchezo, maanake niliona pale Diakite hafurukuti mbele ya Clement Mzize. Pengine hii tafsiri yake ni nini?
Mzize alikuwa anahitaji mchezo. Mzize aliumia, lakini akiangalia ule umati uliojaa, anatoka hajafanya chochote, atawaambia nini watu? Kwa hiyo alitaka kutekeleza majukumu ambayo yapo kichwani kwake. Uliona alivyopambana baada ya yeye kubakishwa na mwalimu.
Alipambana. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya mapambano. Kwa hiyo sio tusichukulie kwa taswira mbaya, ni sehemu ya mapambano. Atakaye na mwalimu wake nadhani wataongea, wataeleweshana baadhi ya vitu. Alikuwa amepanic na alikuwa anahitaji mchezo kwa 100%. Na tulikuwa tunajua sisi Kibu ataingia kipindi cha pili, kwa sababu Kibu Mzize akiwakimbiza kipindi cha kwanza, akija kuingia Kibu, Kibu ana uwezo mkubwa na yeye wa nguvu, lakini pia anaweza kuwapita mabeki wawili watatu akatoa pasi nzuri. Ameingia kipindi cha pili, yule beki akapata raza tofauti kabisa ya Mzize na Kibu. Kibu akaweza kupiga cross nzuri sana ambayo ilimkuta Simon Msuva ndani ya sita, akaweza kukosa ile nafasi. Kwa hiyo leo wachezaji wa Tanzania wamekuwa tofauti, wamecheza vizuri, kwa kila mtu aliyopata nafasi amejitolea kwa 100%. Ame Ali ameingia, ameweza kuokoa nyingi tu hatari ambazo zilikuwa kwenye lango letu. Nampongeza mwalimu Morocco, tunakwenda kwenye nchi ya jina lake Morocco kwa ajili ya mapambano, lakini kwenye kundi letu asikose Kongo, kwa sababu Kongo ana roho mbaya na sisi tutamuondosha tu.
Bwana, naweza nikasema huu ni wakati sahihi sasa kwenye timu za taifa kuaminiwa kwa makocha wazawa.
Makocha wazawa wanajua bwana. Makocha wazawa wanajua bwana. Kwa hiyo apewe tu muda. Nadhani ana tena kinachofurahisha ligi ya ndani, yani faida walionayo Morocco ni kwamba ligi ya ndani tumetoa wachezaji wengi kuliko wachezaji wa kutoka nje. Kwa hiyo hata ile chemist inakuwa ni inapatikana kwa haraka kwa sababu wanafahamiana. Kapombe anamjua Zimbwe, Zimbwe anamjua Baka, Baka anamjua Jobu. Ukienda katikati Mudasiri amecheza mpira muda mrefu. Utamkuta pale Mtasingwa anafahamu, kwa hiyo tunafahamiana. Kwa hata wachezaji hao wanafahamiana. Ndio imekuwa rahisi sana kuleta muunganiko na kuweza kuleta pressure kubwa kwa wapinzani wetu. Leo wameondoka kichwa chini, hawaamini macho yao. Sijui tumetumia ubaya ubwela.
Bwana, wanasema kwamba tukiwa uwanja wa nyumbani kutokana na pressure ya mashabiki huwa timu yetu mara nyingi inafanya vibaya, kama sio sare basi kufungwa. Rais Samia jana akasema leo na waruhusu mashabiki zaidi ya 60,000 wakajazane Benjamin Mkapa. Pengine kilichochagizwa ushindi huu wa leo ni mashabiki waliovutwa na Rais Samia kutokana na hamasa yake, ama pressure ya kundi jinsi ambavyo lilikuwepo.
Mashabiki kwanza walikuwa wamekufa imani na timu, walikuwa hawana imani na timu baada ya kutoka sare na Ethiopia. Lakini wachezaji hawa wakaenda kujirekebisha dhidi ya Guinea, mchezo mgumu kabisa ambao hata Watanzania wengi hawakufikiria ule mchezo. Lakini tukashinda. Kwa hiyo maana yake walisawazisha makosa yale. Tukaenda tukafungwa na Kongo. Watu wakasema Kongo ametuzidi. Nashukuru watu wakakubali Kongo ametuzidi kwao. Akaja hapa akatupiga, lakini bado tukasema Kongo tunamheshimu, ametuzidi. Kwa hiyo bado watu hawakufa moyo. Mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa ni ile Ethiopia, na watu wamerudisha matumaini pale kwamba sisi hatumwangalii Guinea, tunaangalia michezo yetu miwili tushinde tupate pointi 6 ambazo zinatupeleka AFCON. Kwa hiyo leo watu wamesikia uchungu kwamba kila mtu anajidaia kwao, na sisi ngoja leo tukaanikize tuweze kujidaia kwetu. Nadhani watu wamerudi sasa kwenye moja kwa moja kwenye timu yao ya taifa.
Okay.
Yeah.
Sema kitu kizuri kushinda michezo miwili back to back. Kwenye timu yako ya Young Africans ilipigwa back to back. Umejifunza nini hapo?
Nimeshasahau. Kumbe tulipigwa.
Back to back bwana.
Mimi nimesahau bwana.
Timu ya taifa huku back to back tumeshinda. Hapo umejifunza nini kwenye hizi scenario mbili?
Timu
Bwana ni MAKAME huyo, shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia ni mshabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars. Mimi naitwa Morris, hapa ni Benjamin Mkapa. Taifa Stars imeshinda kuelekea Morocco kule katika michuano ya AFCON itakayo timu wa vumbi hapo mwakani. Nyuma ya kamera niko na director Moji.